Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ahbabi fillah, tukiendelea na darsa yetu ya sira Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wiki iliyopita tuliweza kuangazia bai'at al-aqabati al-kubra au bai'at al-aqabati athaniya, na hii bai'a ilipelekea watu waliokuwa miongoni mwa Ansar walikuja haji, wakakuja pamoja na watu kutoka Madina, wao wakiwa ni 70 na wanawake wawili, na wakakuwa ni wenye kukubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya mambo ya msingi ambayo wangekubaliana, miongoni mwao ikiwa ni kwamba ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya hijra kwenda Madina, watakuwa tayari kuwapokea, watakuwa tayari kuwakubali na watakuwa tayari kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, watamlinda na watamhifadhi kama vile wanavyolinda wake zao na watoto wao. Na walipokubaliana masahaba ridwanullahi alaihim al-ansar, wakiwa ni katika Aus na Khazraj, wakachagulia viongozi 12. Tulikwamia katika darsa iliyopita na swali, nilisema kuna shetani ambaye katika hiyo bai'a alipokuwa Aqaba, yule shetani akapiga sauti akasema kwamba Waislamu wanawavamia, Waislamu wanawavamia. Ni shetani apiga fujo, na mashetani ni majini, na majini wako waumini na wako makafiri, ni katika wale waovu hao, na wale waovu katika majini ndio wanaitwa shetani, kama vile wanadamu kuna waumini na makafiri. Sasa majini ambao si Waislamu na wanapoteza watu hujulikana kama shetani. So kila shetani ni jini asili yake, lakini kila jini si shetani. Sijui kama tuelewana Kiswahili hicho. Kila shetani ni jini, lakini si kila jini ni shetani. Kivipi? Wote ni majini, kuna wazuri na kuna wabaya. Katika wale jini wabaya ndio huitwa shetani. Nafikiri tumekubaliana, tumefahamiana afwan. Nikasema kwamba huyo shetani aliyepiga fujo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza ni nani, na maadamu alitueleza nikawapatia homework, nikasema mimi nitawapatia homework, muniambie pia kuna shetani yuko na sisi tunaposwala na tusumbua ndani ya swala. Naona mtu ashanyosha mkono tayari. Asabiquna sabiqun. Naam. Naam. Naam, jina gani? Tukiswali kuna shetani ya kukumbusha 1 2 3. Hata mimi pia nilikuwa nikiswali sunna nilikuwa nasema nitakumbusha juu yake. Naam. Si kadhab, afwan. Khinzib au khinzab, sahih.
Amesema lakini jina tu anashindwa.
Amesema kadhab. Ni khinzib. Kadhab ni muongo.
Hajasema kadhaa, sema kadhaa, lakini ameshindwa anataka tena.
Hakuna shida, itabidi ajifundishe Kiarabu apate zawadi. Hakuna mkate nusu, hii si serikali. Ima you in or you out. Tayib, watu wawili wametamka kwa mara moja, na zawadi niliyoletea itabidi mgawanye. Zawadi leo niwaletea ni zawadi ya ajwa. Nafikiri mwajua ajwa ni nini? Hii ni tende Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda kwa mkono wake, na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inafunguliwa hapa, iko na lock. Iko na lock, naona nishafungulia tayari. Anyway, mwenye kula tende saba hizi kwa siku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akila siku hiyo tende hizi saba, Mwenyezi Mungu atamlinda kutokana na sumu na sihir. Hata katika dawa watu waliofanywa sihir kula ni hii tende ya ajwa. Taib, na huu shetani ambaye aliye, ama hii pia niwapatie challenge. Huu shetani ambaye aliyepiga fujo usiku wa bai'a ni nani? Nani ambaye yajua? Wacha hii niwapatie homework kesho. Atakayekuja nayo tamletea zawadi moja imetajwa katika Qur'ani.
na watu wengi hawaijui, lakini ni marashi imetajwa kwa Qur'ani, nitaeletea. Kwa hivyo hii nitawapatia homework, sitaeleza. Kwa hivyo kuna shetani usiku wa Bi'at al-Aqaba alipiga fujo, mtasema ni nani inshallah. Tayib, katika darsa iliyopita tuliweza kueleza Al-Ansar waliporudi Madina watu wakaanza kuingia katika Uislamu, na tukataja kisa ya Amr ibn Jamuh radhiyallahu anhu. Ulama wametaja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchagua mji wa Madina na kuwachagua watu wa Madina kuna siri. Yani mpaka Mwenyezi Mungu kuchagua kwamba Madina ndiyo iwe Darul Hijra, mji wa watu kuikusudia kufanya hijra, na markaz lid'awa, na Madina iwe ndo sehemu ya watu wanapata nuru ya Uislamu, kwa sababu Maka walikuwa wakikanyagiwa, lakini Madina walikuwa wanaweza kufikisha Uislamu kila mahali. Na sijui ni siri gani watu wa Madina walikuwa nao bainao na Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu kuwakirimu na kuwachagua, na kuna khairi gani katika huu mji? Ulama wamejaribu kutaja sababu mbili au tatu kwa nini Mwenyezi Mungu kuchagua Madina. Jambo la kwanza, vile ilivyo kijiografia. Sababu ya pili, vile watu wa Madina walivyo na asili yao, baba zao vile walivyokuwa. Ama mji wa Madina, ulama wanasema annaha imtazat bitahsini tabi'in harbi, yani Madina imehifadhika yani kijiografia, kwa sababu upande wa mashariki hakuna jeshi wanaweza kuja kuingia, na upande wa magharibi hakuna jeshi wanaweza kuja kuvamia Madina. Kwa nini? Kwa sababu kijiografia kulikuwa na mawe, volcanic rocks nyeusi imeenea the east and west of Madina, na mpaka leo ukiingia Madina utaona hizo mawe. Sasa watu kutembea juu ya hizo mawe au farasi kupita juu ya hizo mawe au ngamia au jeshi walikuwa hawawezi. So imebakia ikiwa east na west, mashariki na magharibi, mawe hizo zimeenea kila mahali kwa masafa ya makilomita. Njia ya kuingilia Madina basi imebakia north na south, kaskazini na kusini, north na south. Sasa tukija upande mwingine, ikawa huku wamekuwa ni wenye kuweka mimea na miti ya mitende, shamba. Sasa watu pia kuja kwa upande wa nyuma hawawezi kupita, na ikiwa jeshi watapita hawawezi kuja kama safu moja, moja atakuja huku, moja huku, moja huku, moja huku. Kwa nini? Kwa sababu ya shamba ya miti ya mitende namna ilivyokuwa. Sasa ikawa mwenye kuingia Madina lazima ingie kwa upande mmoja. Ndio maana katika vita vya Khandaq walipokuja jeshi 10,000 na masahaba walikuwa hawezi kupambana nao, Salman al-Farisi akasema tuchimbe Khandaq. Khandaq ni shimo, trench iliyokuwa kubwa mpaka hata farasi haiwezi kuruka. Sasa hawakuzungusha Madina yote kwa sababu east is protected, west is protected, na nyuma kuna mimea na miti ya mitende na shamba. Ilikuwa jeshi haiwezi kupitia ila kwa upande wa mbele. Sasa hiyo upande peke yake ndo walichimba, ndio maana hawakuweza kuingia Madina, na hawakuweza kuingia upande wa mashariki na magharibi na upande wa nyuma. Sasa kijiografia Madina iko tofauti na miji mingine, mchanga wake, ardhi yake. Katika hikma ya Mwenyezi Mungu kuchagua Madina ni watu wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto aliyooteshwa alisema, inni uritu dara hijratikum, mimi nimeoteshwa nikaoneshwa katika usingizi sehemu mnapoenda kufanya hijra, dhata nakhlin, iliyoko na miti ya mitende, baina labataini, iliyoko baina sehemu mbili ambapo imeenea na mamawe. Na ikiwa Mwenyezi Mungu atakupa fursa usafiri mchana baina Makka na Madina, Unapoingia Madina mchana au unapotoka, angalia upande wa kulia au kushoto, utaona kwamba kuna mawe nyeusi for hundreds of kilometers. Watu hawawezi kupita juu ya hiyo mawe. Ahbabi fillah, hikma ya pili ulama wametaja kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu kuchagua Madina ni kwa sababu ya watu waliokuwa ndani ya Madina, Al-Aus wal Khazraj. Al-Aus wal Khazraj walikuwa ni wakulima na walikuwa pia ni wanyajeshi, na hawajawahi kuhukumiwa wala kutawaliwa wala kudhulumiwa na watu wa nje kama miji mingine. Walikuwa ni ulama wanasema furusiyatin wa quwwatin wa shakimatin, walikuwa ni watu waliokuwa na nguvu, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaweza kupigana katika jeshi, na pia aliful hurriya, ni watu ambao waliozoea freedom, si watu ambao wamezoea kuhukumiwa na kuwa controlled. So wao wenyewe walikuwa ni watu kivyao, na juu yao na juu ya hayo yote, katika miti yao ya mitende, wanapochukua tende, wanapovuna wakawa na tende na nchi, na Waarabu wote walikuwa kila tende, watu walikuwa hawaji kuwapokonya, walikuwa wakiwaogopa, ima mtu aje kama mgeni wamkaribishe, ama ima mtu aje kununua, lakini ilikuwa haiko katika tarikhi kwamba walikuja wakavamiwa wachukue tende zao. Juu yao baba zao Aus na Khazraj ni mandugu, ni watoto wa Haritha ibn Amr, walikuwa ni watu wenye izza, hawajawahi baba zao na babu zao Al-Aus wal Khazraj ni mandugu, ni watoto wa Haritha ibn Amr ibn Amir, walikuwa hawajawahi kudhalilishwa wala kumnyenyekea kiongozi, wala hawakuwa, ulama wanasema wa ashrafuhum himaman walam yuaddu itawatan qat ila ahadi almuluk, wala hawajawahi kutoa tax kwa mfalme yoyote, awe wa Rum awe wa Furs, hawajawahi kuwapatia eni mali yoyote. Sasa ni watu ambao walikuwa ni wanaweza kupigana, walikuwa ni watu ni washujaa, na juu yao ni watu ambao hawajazoea kutawaliwa. They were free people, walikuwa ni watu wa izza kuanzia mababu zao. Ahbabi fillah, hali ikiwa ni hiyo, na bai'at al-aqabati athaniya ilipotokezea bai'a ya pili, Quraish wakajua kwamba Waislamu sasa wana sehemu ya kukimbilia, na ni wapi? Ni Madina. Sasa wakaanza kuwatesa Waislamu zaidi na kuwatukana zaidi, mpaka wakapata dhiki kupita kiasi. Fashaka dhalika ashab Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wastadhanu fil hijra, wakamshtakia Mtume sasa, ambia Rasulullah, this is too much, at least tuko na Madina sasa, wacha twende Madina. Madina si kama Habasha, ni watu twajuana lugha, ni Waarabu wenzetu, ni Waislamu wenzetu, wacha tuwaende. Mtume sallam akaambia ngojeni, sijapata idhni kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaota, asema raaitu fil manami anni uhajir min makkata ila ardhin biha nakhl, asema nilioteshwa mimi nafanya hijra, nahama Makka naenda katika ardhi ambayo iko na miti ya mitende. Fadhahaba wahli, asema dhana yangu mimi nafikiria ni Alyamama, Alyamama au Hajar, lakini hivi sasa nimekuja kugundua kwamba hadithi nyingine akawaambia qad ukhbirtu bidari hijratikum, nimeelezwa mutaenda hijra wapi. Hiyo ardhi ya miti ya mitende nilioteshwa nimeijua. Wa hiya Yathrib, ni Yathrib ambaye ni jina ya Madina tunaijua leo. Faman arada alkhuruja falyakhruj ilaiha, ikiwa kuna mtu amechoka na maisha ya Makka na yuataka kuhama mji huu wa Makka, falyakhruj ilaiha.
aikusudie mji huu wa Yathrib. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe akaamrishwa, akaambiwa, umirtu biqaryatin, nimeamrishwa niwe ni wenye kuelekea mji, taakulu alqura, ni mji ambaye inakula miji mingine. Kivipi? Yani utawala uliokuwa Madina itaweza kushinda miji mingine, na hiyo miji mingine itakuja chini ya utawala wake. Na naam, ilitokezea hivyo. Mtume sallam utawala wake alipokuwa Madina mpaka mwisho akarudia Makka, mpaka Uislamu ukaendelea. Ndio maana kwa miaka mingi khilafa ilibakia ikiwa Madina capital city, wakati wa Mtume sallam, wakati wa Abubakar, wakati wa Umar, wakati wa Uthman, miaka yote mji iliyokuwa yenye kula na yenye kutawala miji mingine ni Madina. Wa hiya almadina, na huu mji ni wa Madina. Na mji wa Madina iko na sifa kadhaa, kando na Mwenyezi Mungu kujalia kwamba kuna malaika wanalinda Madina, Masihi Dajjal haizi kuingia. Katika sifa ya Madina asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tanfi nnasa, Madina inawatoa watu wabaya. Kama mtu ni mchafu, ni mwovu, ni mbaya, haizi kubakia Madina. Tanfi nnasa kama yanfi alkiru khabath alhadid. Sasa Mtume sallam, Madina inatoa watu wabaya na waovu na wachafu, kama vile chuma unapoiweka ndani ya moto, ile uchafu wa ile chuma inatoka mpaka inakuwa ni pure. Ni kama vile dhahabu ikitolewa katika ardhi mpaka iwe dhahabu ya kisawasawa, mpaka uichome. Ukichoma ile uchafu, impurities zinatoka mpaka inakuwa pure gold. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Madina pia ni hivyo, inatoa uchafu na wanabakia watu wasafi peke yake ndani yake. Ahbabi fillah, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwahimiza masahaba, akaambia Mwenyezi Mungu ameamrisha, kisha akawaambia inna Allaha azza wa jal qad ja'ala lakum ikhwana, Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba muna mandugu, wa daran ta'manuna biha, na muna sehemu ambapo mutapata kukaa kwa amani, hakuna mtu atakayewapiga, na juu yake mweza kumwabudu Mwenyezi Mungu mutakavyo. Sasa hapa pana swali, ni kina nani walikuwa wa kwanza kwenda Madina kabla hata mtume hajaenda? Mtu wa kwanza, lakini yeye alienda Madina kwa sababu alitumwa, ni Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma qala awwala man qadima alayna min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Mus'ab ibn Umair wa ibn Ummi Maktum. Watu wa kwanza waliokuja katika masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka ni watu wawili, ni Mus'ab ibn Umair ambaye tulimwangazia katika darsa za nyuma, wa ibn Ummi Maktum ambaye pia tuliwahi kumzungumzia mwanzo mwanzo wa darsa wa sira tulipokuwa nayo. Ummi Maktum leo tumeswali salat al-maghrib, tumesoma sura gani? Naam, mmesahau. Abasa wa tawalla wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Hii aya imeshuka kwa ajili ya huyu Ibn Ummi Maktum, na alikuwa ni kipofu. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda vita vya Badr, Uhud, akisafiri akienda jihad, alikuwa akimwacha amir wa Madina huyu Abdullah ibn Ummi Maktum, huyu kipofu, kuwa ndo kiongozi wa Madina. Uongozi na amir katika kila hali ni muhimu. Ukisafiri una watoto, nani ndo amir unaacha? Una kazi, nani mwenye kufatwa? Una nchi umeenda, nani mwenye kuongoza? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoka Madina alikuwa akimwachia huyu sahabi ambaye alikuwa kipofu, Abdullah ibn Ummi Maktum. Huu ni sahabi ambaye alikuwa kipofu, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina, ambaye Rasulullah, mimi ni mtu kipofu na sina mtu wa kunileta msikitini. Saa zingine pia nikija barabarani, barabara si safi. Saa zingine wanapita wanyama, wadudu, wanapita akrab. Akrab ni scorpion, anaweza kunidunga.
Je, naweza kuswali nyumbani? Mtume akamwambia naam, waweza kuswali, nenda. Alipoenda kisha Mtume akamwita, njoo njoo, tasma nida, unasikia adhan? Akamwambia naam. Ambia hauna udhur, lazima uje msikitini. Leo sisi tutasema nini? Huu ni sahabi Abdullah ibn Ummi Maktum, as-sahabi al-jalil, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishukisha hii sura kwa ajili yake. Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma, amekunja uso wake na akaelekea wengine. Mwenyezi Mungu amgombeza mtume wake Muhammad. Sasa kwa nini anjaahu al-a'ma, amemjia kipofu? Kwa nini mtume alikunja uso akaelekea kwingine? Kwa sababu alikuwa akiwalingania sanadidi Quraish, wale viongozi wa Makka. Sasa mpaka wale mtume akaona kwamba sallallahu alaihi wasallam hawa wako na interest katika Uislamu. Abdullah ibn Maktum akaja akasema mimi nakubali Uislamu. Wale akasema ah, kama dini yako inakubali vipofu kama hawa, sisi hatutaki dini yako. Mtume akakunja akasema ilikuwa bado kidogo wawe Waislamu. Lakini Mwenyezi Mungu akamgombeza akamwambia abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'u dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Wewe wafuata hawa viongozi ya kuhusu nini, wakuwe Waislamu wasikuwe Waislamu? Wewe angalia yule aliyekukujia. Na ingekuwa Mtume sallam yaficha, angeficha hii aya ambayo Mwenyezi Mungu anamgombeza, lakini Mtume hakuficha kila kitu alisema. Na hivi ndo Muislamu atakaa nawe, ikiwa haki iko against you, ikiwa haki inakuunga mkono inakupinga, we sema, kwa sababu hivyo ndo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallam akaeleza Qur'ani, Mwenyezi Mungu amesema hivi. Na ni aya nyingi zimeshuka kuhusiana na nukta hii, lakini mahala shahid ni huyu Ummi Maktum, Abdullah ibn Ummi Maktum. Hadithi nyingi zimekuja juu yake. Aliachiwa Madina, yeye ndo yule aliambiwa ukisikia adhan, hata kama wewe ni kipofu, hata kama huna mtu wa kuleta, hata kama barabara kuna scorpion anaweza kukudunga ukipita njiani, maadamu wasikia adhan faajib. Aliulizwa tu swali moja, tasma' nida, je, pale ulipo unasikia adhan? Akamwambia naam. Mtume akamwambia faajib, itikia, hauna excuse mbele ya Mwenyezi Mungu. Abdullah ibn Maktum alikuwa ni muadhin wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Umm Maktum ni sahabi ambaye alfajiri kulikuwa na adhana mbili siku za Ramadhani. Adhana ya kwanza alikuwa akiadhini ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Kisha adhana ya pili ile ya kuzuia kula alikuwa akiadhini Abdullah ibn Ummi Maktum. Sasa masahaba, kwa sababu Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa ni kipofu, walikuwa wakikaa wakiangalia, wanangoja ile khayt al-abyad, walikuwa wakiongoja ile line itokezee, kwa sababu hiyo line nyeupe hutokezea upande wa mashariki. Jua ikianza kutoka utaona straight line, na hiyo mpaka uende sehemu za mbali, ukiwa baharini, ukiwa badia, mahali hakuna tando, utaweza kuiona vizuri. Sasa masahaba akija anaambia waihak, haraka imeingia, ndo saa hiyo alikuwa akiadhini. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mkisikia adhana ya Bilal, adhana ya kwanza endeleeni kula, hiyo kabla alfajr. Lakini mkisikia adhana ya pili ya mkisikia adhana Ibn Ummi Maktum, acheni kula, kumaanisha wakati imeingia. Huyu ndo sahabi alikuwa ni muadhinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ni sahabi ambaye kila akiwachiwa Madina asema, Rasulullah, mimi sasa nataka kukufuata jihad, mimi siwezi kila siku nakaa hapa Madina, wacha nikufate. Ikashuka laysa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raj harajun wala ala al-marid haraj, katika suratu inna fatahna laka fathan mubin, suratul Fath. Ilishuka kwa ajili ya masahaba, lakini alisema najua Mwenyezi Mungu amenipa excuse, lakini nataka nikufate jihad. Utafanya nini ukienda huko huoni mtu? Ambia Rasulullah, basi wacha niende. Sasa wakati mmoja alienda jihad, akaulizwa ukienda utafanya nini? Kwa sababu wakati huo watu wakipigana kulikuwa na bendera. Hiyo bendera itakana mtu aishikilie. Watu watapigana wakiona bendera yao iko juu, lakini jeshi watajua wameshindwa ikiwa yule mwenye bendera ameangusha bendera, kumaanisha hapo hakuna tena, mmeshindwa.
Sasa akasema mimi nitashikilia bendera hata kama sitapigana, nipatieni nishikilieni bendera. Akaenda jihad akashikilia bendera. Huyu ndo Ibn Ummi Maktum, na pia alikuwa yuwajua Qur'an. Watu wa kwanza ambao waliofundisha watu Qur'ani Madina, wakaanza kuwahifadhisha watu Qur'ani, walimu wa kwanza wa Qur'ani ni Mus'ab ibn Umair na Ibn Ummi Maktum. Hadithi iliyokuja katika Sahih al-Bukhari, awwalu man qadima alaina min ashabi an-nabii sallallahu alayhi wasallam Mus'ab ibn Umair wa Ibn Ummi Maktum, faja'ala, hawa wawili wakawa yuqri'anina al-Qur'an, walikuwa hawa wawili walikuwa wakitufundisha Qur'an. Kisha baadaye wakaja masahabi wengine, thumma jaa Ammar wa Bilal wa Sa'd ibn Abi Waqas, kisha wakakuja wengine Umar ibn Khattab na wengine. Lakini kulikuwa na sahabi mmoja ambaye alienda Madina kabla watu hawajaambiwa waende hijra. Aliona ishara kwamba Madina watu wanaanza kuingia Uislamu, akaamua kwenda peke yake, yeye na mke wake na mtoto wake. Yeye akapata fursa akaenda Madina, mke wake akazuiliwa pamoja na mtoto wake. Ni sahabi gani? Ni Abu Salama radhiyallahu anhu, Abu Salama ibn Abdul Asad. Abu Salama ni cousin yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kivipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abu Salama mamake ni Barrata binti Abdul Muttalib, ni mtoto wa shangazi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, first cousins. Na huyu Abu Salama alikuwa amemwoa Ummu Salama na mtoto wao anajulikana kama Salama. Sasa ukiwa na mtoto ukimtolea Salama, wewe baba utaitwa Abu Salama, mama utaitwa Ummu Salama. Hii kwa lugha ya Kiarabu inaitwa kunya. Kama mtoto wako ni Muhammad utaitwa Abu Muhammad. Hivi ndio ilivyo, inaitwa kunya, na ni katika ada nzuri na ni heshima mtu kimuita babake fulani au mamake fulani. Kwa hivyo Abu Salama aliamua kwenda Madina kabla watu hawajaambiwa kwenda Madina. Lakini Abu Salama alipatikana na mitihani, mke wake alizuiliwa na familia yake, kabila yake, wakasema hutoki na msichana wetu. Sasa familia mke wakililia msichana wao itakuwaje? Si ni mtihani? Wakamzuia. Hii kisa Ummu Salama mwenyewe atueleze hii kisa vile ilivyokuwa, na ilikuwa ni mtihani mkubwa kwake. Asema Ummu Salama radhiyallahu anha, asema lamma ajma'a Abu Salama al-khuruja ila al-Madina, alipoamua Abu Salama kuhama kwenda Madina, rahala li ba'irahu, alinifungia ngamia, akanifungia mzigo wangu, akaniweka juu. Thumma hamalani alayhi, akaniweka juu. Wa hamala ma'i ibni Salama ibn Abi Salama fi hijri. Salama wakati huo alikuwa ni mdogo, akamchukua Salama akamweka, akaniambia nimbebe kwa mapaja yangu. Sasa niko hivi na mtoto wangu tutaka kutoka. Salama ana ndugu yake aitwa Umar, na Abu Salama alikuwa miongoni mwa sahabi wa kwanza ambao watakaokufa wakifika Madina, miongoni mwa sahabi wa kwanza. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, niliwaeleza kabla hapo, lakini nitapitia ili mujue, Abu Salama aliacha watoto, miongoni mwao ikiwa ni Salama, mwingine ikiwa ni Umar ibn Abi Salama. Hao mayatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba Ummu Salama ni watoto wa cousins wake, alimwendea Ummu Salama baada ya kumaliza idda yake, akamwambia nataka kuoa. Ummu Salama akakataa, akamwambia mimi huniezi na mimi sikuwezi. Vipi? Aambia mwanzo huniezi, mimi mwanamke nimezeeka, mimi mtu mzima. Huniezi kwa sababu mimi nina mzigo na watoto wengi. Nikija siwezi kuja peke yangu, na watoto wangu nitawachia nani? Alafu mimi pia sikuwezi. Kivipi wewe una wake wengi na mimi nina wivu ajabu, mimi siwezi kubanana.
Ikaleta shida. Lakini Mtume sallam alimpa jawabu, alimwambia kama umezeeka wewe si peke yako. Akamwambia watoto wako hawa nikiwachukua, nikikuoa sitawaacha, hawa watoto wako ni watoto wangu, mimi pia nataka thawabu ya kuwalea mayatima. Tofauti na wanaume wengine wakiona msichana ana watoto wawili ataka kumwoa, ambia angalia mimi nitakuwa, lakini hiyo mzigo rudisha. Vipi utafanya mama na mtoto aende mbali? Mfuate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Take the whole baggage, the whole package. Usichukue nusu mwache nusu. Tafuta thawabu. Wasema wastiri, watafuta thawabu kumstiri mwanamke, na pia tafuta thawabu kuangalia hao watoto. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia okay, na wivu wangu mimi ni mtu na wivu, mimi siwezi mambo wake moja. Mimi na Abu Salama tulikuwa peke yetu. Akaambia hiyo wivu mimi nitakutilia dua itaondoka. Sasa nilieleza kabla hapo, hiyo dua sijaipata, naona ningeipata ingetusaidia sana leo. Hiyo dua sijui ni dua gani Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii ni dalili ya kwamba katika sababu ya kuzuia wivu na moto na mwanamke wivu na mtu anapongeza mke ni dua. Watu wengi wanafikiria ni pesa, wanafikiria ni kumfanyia shopping, wengine wanaita maserjibis, lakini kitu cha kwanza yenye kuvunja wivu ni dua. Tayeb, alhasil mahali shahid, Salama radhiallahu anhu alikuwa na mandugu zake katika mwanzo wa Makka akifanya hijra, mtoto alikuwa mmoja ni Salama. Walipokuja Madina wakapata mtoto mwingine anaitwa Umar ibn Abi Salama, na kuonesha kwamba Mtume alitimiza ahadi yake. Mtume sallam alimuoa Ummu Salama na akaangalia watoto wa Abu Salama, kiasi cha kuwa alipokuwa siku akienda kula nyumbani kwa Ummu Salama, kwa sababu alikuwa na wake zake akizunguka usiku wa Ummu Salama akienda akipakuliwa chakula, alikuwa hali peke yake, akiwaambia Ummu Salama watoto wake wakule naye. Na mtoto wake Umar ndo akatueleza hadithi, asema siku moja nakula na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona mkono wangu unaenda huku unaenda huku unaenda huku, akamwambia ya ghulam, e mtoto, samillah, taje Mwenyezi Mungu, wakul biyaminik, kula kwa mkono wa kulia, wakul mimma yali, kula kilichokuwa karibu nayo. Nafikiri hiyo hadithi mwajua sio? Hiyo hadithi ni Umar ibn Abi Salama, mtoto wa Abu Salama. Maashara almuslimin, wakati huo akitoka Makka asema ni mimi na mume wangu na mzigo wangu na mtoto wangu mmoja Salama, sina mwingine. Asema thumma kharaja bi yaqudu bi fi ba'irihi falamma ra'athu rijalun bani al-Mughira ibn Abdillah ibn Makhzum qamu ilayhi. Asema walipokuwa natoka Makka na familia yangu wakaniona, wanaume walisimama. Akaambia hadhi nafsuka ghalabatna alaiha araaita sahibataka hadhi qala ala ma natrukuka tasiru biha fil bilad. Asema wewe nafsi yako vile utakavyoamua, lakini huyu msichana wetu hakuna kutoka naye. Ikawa mvutano, wakavuta ile kamba, kabila nzima imekuja. Abu Salama akaachwa peke yake, akavutwa Umu Salama wakaenda naye. Abu Salama hana njia, dhaif, akaendelea akaelekea zake Madina. Alipofika Madina, Umu Salama yuko huku, ikatokezea shida sasa. Familia ya Abu Salama wakasema mtoto hufata familia ya baba, huyu mtoto wetu hawezi kukaa na mamake, mlete. Asema mtoto wangu. Qalat wa ghadiba inda dhalika banu Abdul Asad, Bani Abdul Asad, familia Abu Salama wakakasirika. Faqalu la wallahi la natruk ibnana indaha idha naza'athuma min sahibina. Asema mada kijana wetu mmempokonya msichana wake, basi na sisi twamtaka huyu mtoto wetu mlete. Qalat fajadhabu ibni Salamata bainahum, asema kabila ya babangu, familia yangu inamvuta, kabila ya babake, familia ya babake inamvuta. Asema mtoto wangu, hatta khala'u yadahu, mpaka mkono wake karibu kutoka. Lakini walioshinda ni familia ya babake Bani Abdul Asad, wakamchukua.
Qala wahabasani banu al-Mughira indahum, kabila yangu familia yangu Bani al-Mughira ibn Makhzum wakanizuia. Asema wantalaqa zawji Abu Salama ila al-Madina, asema mume wangu mwisho akaenda bila mke bila mtoto, amepokonywa mke amepokonywa mtoto. Qalat Umu Salama, akasema fafurriqa baini wa baina zawji wa baina ibni, asema tukatawanyishwa, tulikuwa watatu pamoja nyumba moja, tukapelekwa three areas, baba iko kivyake, mama kivyake, mtoto iko kivyake. Asema mwaka mzima nalia for one good year. Qalat fakuntu akhruju kulla ghadati, inapofika wakati wa fajr, naposwali fajr natoka, tunashindwa kukaa nyumbani. Asema faajlisu bil abtah, nakaa sehemu ya Abtah ambayo inajulikana iko Makka. Fama azal abki hatta umsi, nakaa pale kuanzia fajr nalia nalia mpaka inafika jioni. Sanatan au qaribatan minha, for one year, karibia mwaka mzima, kuanzia fajr mpaka jioni, mimi nakaa nalia kila siku. Sina familia, sina mume, sina mtoto, huku nateswa, natoka alfajiri nakaa nje, sijui nimlilie nani, namlilia tu Mwenyezi Mungu mpaka inafika jioni. Asema ilipopita mwaka mzima, na siku moja akapita mwanamme kutoka kazini yangu, familia yangu, akaniona. Qala farahimani, akanionea huruma. Faqala li bani al-Mughira, akawaita familia yake, ala tuharrijuna min hadhihi almiskina, nyinyi hamumuonee haya huyu mwanamke maskini. Faraqtum bainaha wa baina zawjiha wa baina waladiha, mumemfarakisha, mmemtawanyisha baina yeye na mume wake na mtoto wake. One full year msichana analia, nyinyi hamuoni. Basi wakaona haya, wakarudi nyuma, wakamwachilia, akamwambia sawa, ilhaqi bi zawjiki in shi'ta, akamwambia kama unataka kwenda kwa mume wako basi nenda. Asema mimi sikuenda kwa mume wangu, mwanzo nilienda kumtafuta mtoto wangu. Asema nikaenda kwa Banu Abdul Asad, mtoto wangu mimi nataka kumlea kama Mwislamu na wale watamlea kama kafiri. Abu Salama ni mtu mzima ataweza kujichunga, lakini huu mtoto mdogo. Asema the first thing waliponiachilia familia yangu nikaenda kumwangalia mtoto wangu. Asema Banu Abdul Asad wakanirudishia kijana wangu. Asema hapo hapo, qala fartahaltu ba'iri thumma akhadtu ibni fawada'tuhu fi hijri. Asema nikapandisha kipandio changu ngamia, nikafunga kila kitu, mbio nakimbia, nikamchukua mtoto nikamweka, nikaanza kwenda. Kisha asema thumma kharajtu uridu zawji bil Madina, asema nikatoka na najua njia mtu anapoelekea Madina anaanzia wapi. Wama ma'i ahadun min khalqillah, sina mtu wa kunipeleka. Najua mwanzo mtu kitoka ni kama vile mtu akitaka kwenda Mombasa anajua barabara kwenda Mombasa, Mombasa Road, lakini baada hapo ataenda wapi? Akasema faqultu atabalaghu biman laqitu hatta aqduma ala zawji, asema nikaamua nitaulizana mbele mbele, Madina ni wapi? Akiniambia nenda kule, nikikutana mwingine Madina ni wapi, mpaka nifike Madina. Mwanamke kilomita 400, masafa marefu,
Nne na 470.
naam, 400 na masafa masaa 5 6, kama ni gari kama ni basi. Mtume sallam baina Maka na Madina ilimchukua siku 10. Mwanamke na mtoto itakuwaje? Lakini mtu asema sijatoka nje ya Madina, kuntu bitan'im. Tan'im iko katika boda ya Maka, kabla hujatoka nje ya Maka. Asema nikakutana na Uthman ibn Talha ibn Abi Talha, akaniuliza waelekea wapi mwanamke peke yako na si Muislamu? Akamwambia mimi nataka kwenda kwa mume wangu Madina. Asema akaacha kila kitu, akanichukua akanifikisha Madina. Asema sijaona mtu aliyekuwa mkarimu kama Uthman ibn Abi Talha, na huyu hakusilimu illa baada Hudaybiyah.
Baada ya miaka 10 ndo alikuja akakuwa Muislamu. Hii ya kuonesha nini? Kwamba ubinadamu saa zingine waweza kupata mtu anayekuonea huruma hata si Muislamu, na Mwenyezi Mungu huwalipa watu wema, na zawadi kubwa mtu aweza kukupatia katika hii dunia ni hidayah. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate hidayah mpaka kufa kwetu. Mwanamke aliyekuja Madina peke yake ni yeye, na mwanamume aliyekuja peke yake Madina ni mume wake Abu Salama. Lakini baadaye wakakuja wawili, mume na mke. Tumesema Mus'ab, tukasema Ibn Umm Maktum, tukasema Bilal, tukasema, lakini kabla Bilal, Mus'ab na Ibn Maktum ni Abu Salama, kisha Ummu Salama peke yake amekuja mwanamke, kisha wakakuja wawili mume na mke. Waliokuja mume na mke peke yao wakiwa pamoja ni Amir ibn Rabi'a na Laila binti Abi Haythama. Kisha baada hapo wakaanza kwenda kundi, Abdullah ibn Jahsh na familia yake yote na wasichana wake wote, Zainab binti Jahsh, Hamnata binti Jahsh, wote akawachukua. Na huyo Abdullah ibn Jahsh na wasichana wao Zainab binti Jahsh baadaye akaja akaolewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawa ni katika ummahatul mu'minin. Wakaenda kisha wakaanza kuenda takriban watu 20, miongoni mwao wakiwa ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Ammar, Bilal, Saad na wanaume wengine wakaanza kwenda, miongoni mwao wakiwa ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kuna riwaya ya Umar alipotaka kwenda hijra na watu wakizuiwa, Umar kitu cha kwanza alipotaka kwenda hijra, ipo riwaya japokuwa ulama wamesema ni dhaifu, na hii riwaya ni mashhur. Alienda akachukua upanga wake akaweka wazi, akafanya tawafu, akawaita watu wa Maka, jamani, watu wa Maka njooni njooni. Kisha akawaambia, man arada an tathkalahu ummu, yule ambaye angependa mamake akose mtoto, au yu'tama waladahu, ama watoto wake wakuwe mayatima, au turammala zawjatahu, au turammala zawjatuhu, au mke wake akuwe mjane, falyalqani waraa hadha alwadi, basi mimi naenda aje nyuma yangu. Alisema wazi, kaambia yeyote kati yenu, mimi nasafiri na naenda Madina, na yeyote kati yenu ambaye angependa mamake akose mtoto wake na watoto wake mayatima wakose baba yao, na mke wake we mjane akose mume wake, basi mimi naenda aje nyuma yangu, alafu tutapambana. Kama mtu angependa apate haya mambo matatu, kumaanisha atammaliza. Lakini riwaya hii japokuwa ni mashhur, sivyo ilivyo, si sahihi. Hii imethibitishwa na Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Difaa anil Hadith an-Nabawiyya was-Sira. Dhaafa hadha al-qissa Sheikh Al-Albani. Ahbabi fillah, masahaba ridwanullahi alaihim wakawa wanaanza kufuatana moja baada ya mwingine. Miongoni mwao akawa ni Ayyash. Huyu Ayyash akawa Abu Jahal siku moja pamoja na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib walipita mbele ya nyumba ya Abdullah ibn Jahsh, wakaona ile mlango inapigwa na upepo na nyumba hakuna mtu. Sasa akamwambia Al-Abbas ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia hadha min amali ibn akhika hadha, hii watu kuhama Maka ndo kazi ya mtoto wa ndugu yako. Farraqa jamaatana, tulikuwa wamoja tukiabudu masanamu, sasa ametufanya tuwe tofauti. Washattata amrana, akawa ni mwenye kuvunja amri yetu.
Waqata'a bainana, na sisi tulikuwa moja akafanya tukatane. Hii yote shida yote ni mtoto wa ndugu yako. Abu Jahal akaamua, akiona mtu sasa yuenda Madina, yafanya hijra, na walipata habari kwamba wamepewa ruhusa kwenda Madina, akaamua sasa mimi na wao. Na mtu wa kwanza ambaye alianza kumfanyia darsa hivyo alipotaka kwenda hijra ni Ayyash. Ayyash radhiallahu anhu naye akaamua kufanya hijra, lakini Abu Jahal alimfanyia tendo. Ni tendo gani? Tutajua katika darsa ijayo. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.